Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad al-Amin المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، حجاج بيت الله الحرام، ضيوف الرحمن، بعد شكران الله سبحانه وتعالى alladhi manna alaina bini'amin kathira, Allah ambaye ametuneemesha neema mbali mbali, allati la tuhsa wala tuad, neema ambazo huwezi kuzihesabu wala kuzidhibiti. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukitaka kuhesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kuzimaliza. Wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mwendelezo wa semina yetu ya ibada nzima ya haji, jana tulizungumziwa mawaqit. Mawaqit jamu miqat, vituo ambavyo aliviweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa yeyote ambaye amekusudia ibada ya haji lazima apite katika vituo hivyo. Stendi hizo, huwezi kwenda safari yoyote isipokuwa kwa usafiri ambao unautumia, kama ni wa chini ambao ni wa pamoja, si gari binafsi, utaenda stendi mahatta. Kama ni ndege utaenda matar, airports. Kadhalika man arada alhajj wal umra lazima apite katika vituo hivyo. Waliyawm insha Allah taala natahaddath an arkan alhajj, tutazungumzia kuhusiana na nguzo za hija. Nguzo ni kitu ambacho jengo haliwezi kusimama isipokuwa mpaka ipatikane. Kitu kamili hakiwezi patikana isipokuwa kipatikane hicho kinachoitwa nguzo. Nguzo ikikosekana, hicho kitu kina mapungufu. Hicho kitu unachokitarajia kina mapungufu yake, hakijatimia. Kadhalika alhajj, na ibada ya hajj la yasihu illa biha, haji haiwezi kusihi isipokuwa hizo nguzo zipatikane. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana ambacho tunaingia kukisoma hivi sasa, na nitajitahidi kuzungumza kwa mukhtasar pasina ya kutawilisha, ili nisije nikakuvuruga. Kwa yule anayeandika aweze kuziandika vizuri. Hii ndio unatengeneza ibada yako ya haji. Kwa hiyo usipoandika nitakushangaa sana. Au hata usipoandika kwenye simu yako, andika hata kwenye simu. Hizi simu tumejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaenda kuna sehemu unaenda unaziandika, unaziorodhesha kwenye simu. Kuna vitu tutafundishwa kwamba hija vikikosekana katika ibada yako ya haji, katika ule mtiririko wa ibada, vikikosekana unaambiwa toa fidia, ufanye kitu fulani. Lakini nguzo ikikosekana, wewe haji yako haipo, uje tena uhiji mara nyingine. Sasa umetoa gharama zote ndugu zangu, umejipanga miaka yote, halafu nguzo inaenda kukupita, unataka urudishe tena miaka tena mingine ya kujipanga ili ukatekeleze ile ibada yako ya haji, kurudisha ili iweze kutimia.
Nguzo ya kwanza kabisa, kwanza ziko nne hizo nguzo. Kwanza ziko ngapi? Nne. Kabla hatujaingia uzijue ziko nne, zimebeba ibada ya haji, nguzo nne kama zilivyokuta za Al-Kaaba. Ziko ngapi? Nguzo ya kwanza kabisa al-ihram. Ihram, kuhirimia. Hii tukisema al-ihram au ihram Kiswahili, tunakusudia nia ya kuingia katika ibada ya hija. Ile nia ya kuingia katika ibada ya hija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi yake, innamal a'malu binniyat, hakika matendo ibada hazilipwi isipokuwa kwa kile mtu alichokinuia. Huwezi kulipwa isipokuwa kwa kile ulichokusudia, kwa sababu nia maana yake ni alqasdu, kukusudia. Umekusudia nini? Kama umekusudia kutekeleza ibada ile kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, utalipwa. Kama nia yako ni kutaka kujionyesha kwa watu, kadhalika utalipwa hivyo hivyo. Lengo ni kuonekana, utaonekana, lakini kwa Allah hakuna kitu. Kwa hiyo nia ndio nguzo ya kwanza, na tulifundishwa kwamba jana ni maneno machache sana. Unaweza ukasema labbaika hajjan, au ukasema Allahumma labbaika hajjan. Sawa? Ewe Mola wangu, nanuia hija, wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Hizi ni sigha, ni aina zilizothibiti za kuhirimia, lakini wewe shike ile ambayo nyepesi kwako wewe. Ni kama vile dua ya kufungua swala. Dua ya ufunguzi wa swala zimekuja aina nyingi za ufunguzi, lakini mtu anaangalia ile nyepesi kwake yake, kwake yeye, ambayo ni nyepesi ipi? Ukisema Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillah kathira, subhanallahi bukratan wa asila. Hii ni nyepesi kwa kila mtu ambaye anataka kuanza kusali, ambaye ni akili zimekuwa za kiutu uzima na hawezi kushika zile ndefu. Hii nyepesi, mfundishe. Kwa hiyo na nyinyi tunawapa kile ambacho utakishika. Labbaika hajjan, Allahumma labbaika hajjan. Hii ndio nia. Unatoa kwa sauti, lazima utoe kwa nini? Kwa sauti. Na haya maneno yanafanywa katika hiyo miqati mliosoma jana. Yanafanywa maneno haya na nia hii baada ya mtu kuoga. Jana mliambiwa ushaoga, umejipaka manukato yako kwenye mwili. Jamani, usipulizie manukato kwenye nguo, usipulize kwenye nguo, kwenye heramu yako usipulize, jipake kwenye mwili. Si naeleweka? Na mkitaka niwafundishe pia jinsi ya kujinukisha manukato, jinsi ya kujipulizia iko pia. Naombeni mniangalie. Hii ndo perfume yako. Hii ndo perfume. Nazungumza jamani kwa wanaume, sikusudii kwa manukato, ni kwa wanaume. Usio kaanza kujinukisha, kuna mwanamke ni haramu. Wewe nyumbani kwako huku Bongo hiyo haramu, kule isihi. Unataka ushawishi watu. Usinukishe wewe mwanamama, usinukishe manukato. Wewe paka mafuta yako ya kawaida tu. Sawa eh? Usijitie manukato, ile ni fitina. Mwanamke akinukia ni fitina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitoka ile umenukia, kila mwanaume anayenusa manukato yako unaandikiwa kama umezini.
Sawa eh? Ndio maana wewe manukato yako ni nyumbani, special kwa yule ambaye ulimchagua katika maisha yako na wazazi wako wakamchagua na wakamridhia wakakukabidhi kwake. Huyo ndio inatakiwa ujinukisha kwake yeye. Nazungumza kwa wanaume. Haya, perfume yako hiyo, umeshika uturi yako si ni ya aina gani? Umeona hapa eh?
Ndio. Ndio.
Unapiga chwap. Haya, unapiga chwap engo hii na engo hii, sawa? Na hapa kwenye kisogo hapo unapiga chwap, sawa? Unakuja kwenye mwili upande kiwiliwili, unaona hapa piga pa, unageuza upande huu, unapiga tena hapa kwenye bega hapa na hapa, khalas.
Ndio.
Ukitaka kuongeza usipige kwenye vikwapa, usipige perfume kwenye vikwapa hivi. Perfume haipigwi kwenye vikwapa, perfume haipigwi kwenye vikwapa, sawa eh? Kija kuchanganyika na joto sasa hapo tena itakuwa ni kero. Kwa hivyo manukato yako ushajitia, unavaa ile nguo yako, ushaoga eh? Unavaa ile nguo yako ihram. Ukishavaa ile ihramu yako, kisha baada ya hapo unatoka nje. Kama ulikuwa ndani, unatoka nje. Kama ni ule msikiti ambao kwa wale ambao wameenda na gari, nyinyi kwa ndege mliambiwa jana eh? Kwa ndege mliambiwa jinsi ya kuirimia, mtairimia kwenye ndege angani. Hii kwa wale ambao wako chini, umeingia labda msikitini kuoga au nini, unatoka nje, kisha baada ya hapo pale nje unafanyaje? Unahirimia. Na hii tutaifanya lini? Ihram mwezi 8, ambaye sisi tutakuwa nini? Hii ya kwenu ya angani ni ya umra, hii itakuja kuelezwa, hii sitaki kugusa, hii ni ya umra. Lakini ya hija naizungumza, mtahirimia siku mwezi 8 tukiwa Makka, baada ya kuoga hotelini, umejipulizia manukato yako, umependeza, sawa. Kama ni kucha umekata, sawa. Kama ni nywele ambazo zinaruhusiwa kupunguza umezipunguza. Kwa sababu hivi vitu, kuna vitu ambavyo ukishavaa ihram, ukishanuia tu ni haramu kuvifanya. Sasa hivi unatakiwa kuvifanya kabla kukata kucha, sijui. Baada ya hapo unavaa ihramu yako. Ukivaa ihramu yako unatoka sasa nje ya hoteli, ndio unatia ile nia nje ya hoteli, ndio unanuia. Kwa hii ndio nguzo ya kwanza, unaingia katika ibada kwa kusema labbaika hajjan au allahumma labbaika hajjan wa ahramtu bihi lillah. Kisha kinachofuata baada ya hapo utaendelea na zile talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Nguzo ya kwanza ushaifanya. Nguzo ya kwanza ya hija umeshaifanya, umehirimia, umetia nia, sawa eh? Innamal a'malu binniyat. Nguzo ya pili ni alwuqufu bi Arafa. Alwuqufu bi Arafa, kusimama Arafa, kisimamo cha Arafa. Na hii ni katika nguzo kubwa, min a'zam ruknul hajj, ni katika nguzo kubwa za hija. Na hii inakuwa mwezi 9 ya Dhulhijja, ndio ile ambayo Sheikh alikuwa amegusa hapa ya kwamba siku ambayo Allah tabaraka wa taala anawasamehe waja wake live bila chenga, mchana kweupe, anawasamehe waja wake, anawaacha huru watu na moto. Imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kwamba watu wakiwa katika siku ya Arafa, Allah tabaraka wa taala yotuma malaika duniani, nendeni mkaangalia waja wangu wako na hali gani, wako mazingira gani. Malaika wanarudi na majibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwambia ya Rab, ewe Mola wetu, tumekuta waja wako wako rafu, wako na hali ngumu sana, wana mavumbi, wamechafuka, nywele zao ziko tim tim, wanainua mikono yao kwako wewe. Nini wanachokitaka? Wanataka msamaha wako. Hivyo ndivyo mlivyowakuta waja wangu, ndio wako katika hali hiyo. Allah tabaraka wa taala, mwingi wa rehma, mwenye huruma kubwa kwa waja wake, anatuma malaika, anasema idhhabu, nendeni waambieni hawa waja wangu wenye hali kama hiyo, inni kad ghafartu lahum. Allahu akbar. Waambieni mimi nimewasamehe, nimeshawasamehe madhambi yao, nimeshawapa wanachohitaji. Ndugu zangu, na kisimamo hichi kinakuwa ni baada zawal, baada ya jua kupinduka, baada ya jua kupinduka. Tafuta sehemu, kaa, hata kama ni pale kwenye hema, kuwa bize, tafuta engo, kaa, kuwa bize, zima simu zako zote zinazokushawishi. Hizi neema tulizopewa na Allah alafu zimekuwa zinatushughulisha, zima kila kitu, achana na habari, tuko Arafa, tuko kadha, piga picha. Achana Tanzania, acha wakukose. Lia kwanza, ile ukitoka nje ya hema ukiangalia Arafa ilivyopendeza na mahujaji, we mwenyewe utasema kuna haja gani mimi kushika simu hapa? Kuna haja gani ya kupiga mimi picha hapa? Watu wako busy na Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta kidume kiko chini ya mti. Kuna miti imeotaota ile ambayo inaotaga jangwani, ile ambayo kila mahali ina kama 140 fulani iko. Mtu anaenda hata sio kivuli, ni kamti kala hakana hata majani, lakini ukajificha humo. Analia, kidume kinalia. Halafu kijiangalia wewe, unaangalia huyu inawezekana anamiliki hata masebe 1000 huyu. Analia hivi, alafu mimi mbona kitambi chenyewe sina. Hata kitambi huna. Halafu nazunguka zunguka tu. Tafuta engo moja, tafuta sehemu jifiche, inua mikono. Baada zawali, baada ya jua kupinduka, ni dua kwenda mbele. Hakuna ibada nyingine siku hiyo, siku ya Arafa ni dua kwenda mbele. Nazungumza, naiona Arafa,
Alhamdulillah.
naona Arafa. Subhanallah.
Alhamdulillah wala ilaha illa.
Arafa ya kabla ya mwaka jana, ile nyuma yake mwaka juzi, mahujaji walikuwa wananiuliza, Sheikh Awadh, hii ni mvua au ni nini? Yaani tulivyoshuka pale kuna kama ukungu, hauoni mbali, unaona watu wale, ni mvua ni nini? Kama hiyo ni jua kali, hiyo ni jua kali. Saa ngapi hiyo? Uliza. Uliza saa ngapi? Saa 2 ya asubuhi.
Subhanallah, alhamdulillah.
Saa 2 ya asubuhi.
Allahu akbar.
Wale watu wa TV wanakuja pale wananihoji, ni joto, ni uko tu hapa. Sauti hapo hapo ukiendelea kuongea inakata.
Jalla jalal.
Inakata sauti. Lazima chupa ya maji iwe na wewe mkononi. Na mashallah tabarakallah, kama alivyosema mkurugenzi wetu jana, watu wanagawa maji bure. Ukiona maji yanagawiwa, chukua haraka, usiache.
Anytime uwe na maji, hali ni tete. Hapo tunatekeleza nguzo ya pili ya hija baada ya kuhirimia mwezi 8, mwezi 9 tuko Arafa. Tunaitekeleza nguzo ya pili ya ibada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma katika surat al-Hajj aliposema ya kwamba na thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Hii sio katika surat al-Hajj,
Ali Imran
ya surat al-Hajj nyingine
ya Al-Baqara.
ya Baqara. Hii ni ya Baqara, ya haji itakuja. Wastaghfirullah thumma afidhu
Qul fa afadha an-nasu astaghfirullah.
wastaghfirullah. Walikuwa tabia yale makabila takatifu ya Kiarabu pale ya Quraish, wao hawavuki nje ya haram siku ile ya Arafa, hawaendi kule watu waliposimama, wao wanasimama ndani ya haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika kizazi cha kisharifu cha makabila tukufu Makka, Quraish, Banu Hashim. Yeye akaenda akavuka akaenda kusanyika na watu. Wewe ni katika sisi masharifu anataka kuvuka. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah, nendeni Arafat watu wote, hakuna cha sharifu cha nani, nendeni kule kisha mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala, mtakeni Mola wenu msamaha. Hiyo ni siku ya kusamehewa, yaumu Arafa. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ataikosa Arafa, hija hana. Na hii inaanza siku ya mwezi 9 baada zawal mpaka mwezi 10, mwisho tuluu alfajr yaumul ashir, mwezi 10 alfajiri ndio mwisho wa Arafa. Lakini hii kwa yule aliyechelewa. Kuna mtu awezekana amechelewa kuingia akaidiriki haji hata lisale moja tu, nini Arafa, hata lisaa moja akakaa hata lisale moja tu pale, inamtosha kwake yeye, ameipata nguzo ya Arafa. Sawa eh? Na kisha nguzo ya tatu ni tawafu al-ifadha. Tawaf al-ifadha, kutufu al-Kaaba kwa ajili special, kwa ajili ya hija special, kwa ajili ya nini? Inaitwa tawafu al-ifadha. Na hii tawaf inakuwa baada ya kurejea kutoka Muzdalifa, kutoka siku ya 10 asubuhi ile siku tumetoka Muzdalifa, ndio siku ya Idi. Ukitoka sasa pale Muzdalifa unaruhusiwa kwenda kufanya nini? Hii tawafu ifadha, na baada ya kupiga jamaratu al-kubra. Ndio maana Sheikh alisema kuna wengine wanapiga mawe alafu wanaenda kufanya nini? Tawafu kabisa kule. Hii nayo ni katika nguzo. Ukiiacha hii huna nini? Huna haji. Na inatakiwa uwe na tohara. Sawa eh? Na haiswihi tahallul akbar, kuna kuhalalika kule kukubwa kwamba unahesabika wewe umeshamaliza ibada ya hija, unaruhusiwa kufanya mambo yote yale ambayo yalikuwa yameharamishwa kwako wewe. Tutakuja kuambiwa mambo gani ambayo ni haramu ukishahirimia. Haiswihi mpaka ufanye hii tawafu ifadha. Kama hujafanya tawafu ifadha, kuna vitu bado wewe unazuiliwa, ni haramu kwa wewe kufanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ndani ya Qur'an, waliyatawafu bil baitil atiq, na waambieni baada ya kumaliza mpangilio wote wa ibada kutoka Arafa kwenda Mina, waende wakazunguke nyumba kongwe Al-Kaaba.
Sawa. Kisha nguzo ya nne ni nguzo ya as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kufanya sa'i baina Safa na Marwa. Hapa kule kwenye Al-Kaaba wakati unazunguka unaanzia mzunguko wako kwenye Hajar al-Aswad, unaanzia kwenye Hajar al-Aswad, bismillah Allahu akbar, unabusu ima jiwe kama uko pale kwenye jiwe, au kama umeashiria kwa mbali unabusu mkono wako, sawa. Kisha unaanza mzunguko wako. Ule mzunguko unakuja kuishia pale pale kwenye Hajar al-Aswad, unakuwa unahesabika ni mzunguko mmoja. Unaanza tena bismillah Allahu akbar, mbili hiyo, sawa. Pale ulipoanzia ndipo unapo ishilizia, ndio unahesabu ndio moja hiyo. Lakini kwenye Safa wal Marwa ni tofauti. Safa wal Marwa ni ukienda hivi ni moja, ukirudi ni mbili, ukienda ni tatu, ukirudi ni nne, ukienda ni tano, ukirudi sita, kisha unaenda saba. Unamalizia wapi? Kama mtu alikuwa anafuatilia mkono wangu nilikuwa naenda mbele kwa mbele kule, mlango namba 25. Mlango namba 25 Sheikh Ramadhan, pale ndo unamalizia mbele kwa mbele kama alivyosema mzee wetu. Unaenda unatokezea katika upande, kuna vyoo pale. Pale kwenye vile vyoo ni watonye. Ni watonye maujaji au mmetoka nje reli? Ni watonye kwenye hivyo vyoo au ni iache kiporo?
Hapana, viporo vitakuwa
Pale Marwa ukitoka mkono wako wa kulia ni namba 25 mlango, mbele yako kuna vyoo pale. Kwenye vile vyoo ndo nyumba ya Abu Jahli, baba la ujinga. Nyumbani kwake ndo kumejengwa vyoo. Sio, mmeelewa? Sehemu za historia, Sheikh Ramadhani ananiangalia. Jamani, mimi nimesomea mambo ya tarehe, mambo ya dawa, sawa eh? Kwa hiyo Madina ukiniuliza naijua historia yake kuliko hata nilipozaliwa mimi. Chochoro zote nazijua. Sasa angalia kule sehemu ambayo kuna historia huwa wanajenga msikiti. Sehemu ambayo kuna historia nzuri huwa wanajenga msikiti, ndo alama. Mtaenda kuona wakati tunafanya ziara, kila sehemu yenye historia kuna msikiti pale. Lakini kwa Abu Jahali wamejenga choo.
Jalla jalal.
Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Nimetaka niwape na hiyo ladha kwa sababu Sheikh Swaibu Mgao yuko hewani na vijana wanapenda, wana jina lao ambao wanasema Mahiri wa Bongo. Sasa wanapofuatilia kwenye mtandao wanasema mbona leo Sheikh Awadh hajatupa ile Sasa na mkienda kule mtamsikia Mahiri mwenyewe, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajja albayta au i'tamara, yeyote atakayeenda kuihiji, kuitembelea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hija au kwa ajili ya umra, fala junaha alayhi, si ubaya kwa mtu huyo ayatawafa bihima, aweze kutufu, aweze kuzunguka baina Safa na Marwa. Hiyo ni nguzo ya haji ya nne. Sawa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema abda'u kama bada Allah, naanza kama Allah alivyoanza. Allah ameanzaje? Inna safa wal marwata, hakika ya Safa na Marwa. Na Mtume akaanza Safa, mzunguko wake alianzia Safa, pale ndio unapoanzia, kisha baada ya hapo unashuka kile kilima unaenda Marwa.
Na katikati yake pale kuna sehemu ya kutrot, sio kukimbia jamani. Kuna mzee mmoja wa Kisomali alikuwa ameenda kwa hiji, alafu alipofika pale vile kwenye Safa na Marwa akaona watu wanafukuzana, watu wanakimbia. Akasema, "Oria, wewe yuko kuja kucheza hapa? Watu wanafanya ibada, nyinyi mnashindana hapa. Iko inakimbia riadha." Mzee, hapa tunafanya ile ni ibada kufanya hivi. Kwa hiyo sio kukimbia mbio. Kuna watu kama vile wanafukuza dikidiki kule. Kama umeona swala, ni kutroti tu. Hii ni kwa wanaume. Wanaume ndio wanatakiwa troti. Kuna alama ya kijani pale, taa imewekwa kijani. Una troti, mna troti, baada ya hapo mnatembea kwa kawaida. Na pale hakuna nyiradi maalum, adhkari yoyote wewe unaruhusiwa, dua yoyote unaruhusiwa kufanyaje? Kusoma, isipokuwa katika Safa na Marwa tutawafundisha dua maalum ya pale kabla ya kuanza kutembea pale katikati. Kwa hiyo ukienda hivi ya kwanza, ukirudi ya pili, ukienda ya tatu, ukienda ya nne, ya tano, ya sita, ya saba unamalizia. Hizo ndo nguzo nne za ibada ya haji, na yeyote atakayeacha miongoni mwa nguzo hizi tulizozitaja, la yuqbalu hajjo, haji yake haikubaliki. Sawa? Haji yake haikubaliki mpaka aifanye, mpaka aitekeleze ile nguzo. Kwa hiyo haya ndo ambayo insha Allah taala tutaishilizia kwa leo. Muda wetu umetutupa mkono na mmeelezwa mengi na mengi tutaendelea kuelezana, tutaendelea kuelezana kwamba ibada ya haji na changamoto zilizoelezwa za kupotea, za kufanya nini. Hizi zingatieni sana, sio stories zinatolewa hapa ili tu kupendezesha baraza, hapana. Hizi ni stori za kweli na inatakiwa uchukue mazingatio kuanzia hapo. Kuna kitu kinaitwa kupotea, hata kama wewe ni mtaalamu kiasi gani. Mimi sikupotea, isipokuwa nilipoteza mlango wa kupita na niisha kwenda zaidi ya umra kama 3, 4, 5 hivyo. Sasa haji iliyofuata ambayo ndio hija yangu ya kwanza ya kuhiji, Hajjatul Islam ile ya wajibu 2015, nimefika pale, nimezunguka, nataka sasa nitoke kwenye Alkaaba, mlango kutokea nimepoteza, nikatokea mlango mwingine, nikaenda ile clock tower, ile mnara wa saa, kile unapoenda unauona huko nyuma yako, unauona huu hapa, unauona huu hapa. Tayeb, kuna swali hapa. Wakati wa kuhirimia jamani, mwanamke anaruhusiwa kuvaa nguo yoyote. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa nguo yoyote, lakini naona akina mama wengi wanakuwa wanahamasishana, wanavaa zile sare zao nyeupe ambazo wanashona zile, na hii si pia kwa ajili ya kupunguza labda joto na nini, nguo nyeusi zinachomeka sana. Sawa, eh? Akina mama wengi tunaona wanahamasishana, wanashona vijuba na zile nguo zao nyeupe, lakini mwanamke anavaa nguo yoyote katika ihram. Ihram mwanaume wewe ndio unatakiwa uvae zile shuka mbili tu, zile shuka na ndani usivae chochote. Kwa hiyo hii swali nimelijibu jamani.